Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Tumshukuru Mungu kwa sababu bado tuko hai na anazidi pia kuendelea kutupa maarifa ya kiroho, na Roho Mtakatifu rafiki yetu kipenzi anaendelea kutufundisha. Kwa mimi kama chombo leo natumika kuwafundisha jambo hili ambalo litaweza kukusaidia kukutoa kwenye hali fulani ambayo si sahihi. Kumbuka maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu, nawe umekuwa mwanafunzi wangu, nawe utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo mafundisho haya nayoyafundisha sio ya kwangu, bali ni ya yule aliyenipeleka ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo amepelekwa na Baba, ndio maana ametuachia Roho Mtakatifu anayetuongoza na kufundisha yote na kutukumbusha yote na kutusaidia kwa kila kitu. Topic ya leo inasema hivi kwamba unapoanza kuona haya mambo 13, jua moja kwa moja kuna shambulio la kiroho. Kwa hiyo ufanye nini? Sasa leo nataka nikufundishe kwanza haya 13 ya kufanya, maana kuna mengi yanaweza kusababishia shambulio la kiroho. Labda ujione mgonjwa, ujione mara ghafla hofu, mara ujione ghafla watu wanakukataa, mara ujione ghafla vitu visivyoeleweka kwenye maisha yako, au ulimwengu wako wa roho unabadilika, ndoto zako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ufanye haya mambo 13. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Soma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, na soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Lakini pia maandiko anasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, ukisoma kile kitabu cha Mathayo 15:13. Lakini pia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, kitabu cha Hesabu 23:23. Lakini pia Mungu anakuambia kwamba anaweza kuzitangua ishara zote za waongo na kuwapiga wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu, Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26. Sasa leo nataka zingatia haya. Cha kwanza, okoka. Unapoona shambulio la kiroho na haujaokoka, kimbia haraka kwa Yesu Kristo. Mkiri kwa kinywa kwamba Yesu Kristo ni Bwana ili upate wokovu, na amini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, amepaa mbinguni na amekaa mkono wa kuume wa Baba, na atarudi kwa ajili ya hukumu wazima na wafu. Baada ya hapo wale walio wema wataurithi uzima wa milele. Ukiamini hilo, ina maana utaokoka na hakuna giza litakaloweza kukuongoza. Cha pili, samehe na omba rehema. Samehe, Mathayo 6:14 mpaka 15. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 20 mpaka 49, na ukisoma pia Mathayo sura ya 5 ya 6 na ya 7, inakuonyesha zaidi kuachilia, kusamehe, kutokuwa mtu mwenye kinyongo, kutokuwa mtu mwenye mawazo mabaya juu ya wengine. Hiyo itakusaidia kukujenga ili uweze na wewe kusamehewa. Maandiko yanasema usiposamehe na wewe hutosamehewa. Kitu cha tatu, achilia yote na wote waliokutesa. Soma Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 38. Ya maana unapoachilia unaachiliwa, unapobariki unabarikiwa, unaposamehe unasamehewa, unapopenda unapendwa. Wapende maadui, waombee wanaokuudhi, wasamehe waliokosea na wabariki wanaokuudhi, na acha dhambi na usitende dhambi tena. Maisha yako ukiyaendesha kwa namna hiyo, utamwona Mungu, na yule Mungu unayemtafuta kila siku kanisani, kila siku kwa watumishi wakikuombea, utaweza kumwona hata mwenyewe ukiwa ndani ya nyumba. Lakini kitu cha nne, ondoa hofu kabla, maana hutokufa bila kusudi la Mungu. Wengi leo pressure juu juu, kwa sababu mtu fulani kasema kitu fulani, au kwa sababu umepata mashambulio, au kwa sababu unapitia matatizo, unahisi kila kitu kinakuua au unahisi kufa kufa. Kishaokoka ukatembea vizuri na Yesu, hata kama vita iwe vipi, kama mpango wa kufa haujafika au mapenzi ya Mungu ya kukuondoa hayajafika, hutokufa. Nataka hiyo nikwambie nini? Maandiko Zaburi 118:17 nakwambia hutokufa bali utaishi na utayasemea matendo makuu ya Mungu.
Kumbuka kwenye Injili za Yesu Kristo, Mathayo, Luka, Marko na Yohana, unakuta Yesu alikuwa wanamvamia, wanataka kumpiga mawe, wanataka wamuue, lakini neno la Mungu linasema kwa sababu saa yake haijafika. Kwa na wewe kama saa haijafika, hakuna kuondoka. Ila kinachoweza kukuua ni pale wanapokushambulia, alafu wewe ukawa na hofu. Kwa ukishakuwa na hofu, kitakachokuua sio lile shambulio la kiroho au sio yule anayekushambulia, bali hofu ile, kwa sababu hofu ile itatengeneza ugonjwa wa moyo. Ukishapata ugonjwa wa moyo, utashangaa unakosa nguvu, afya yako inazorota. Na maana ikishazorota unakufa. Haujafa kwa sababu umeshambuliwa na adui, ila umekufa kwa sababu umeogopa na umeruhusu msongo wa mawazo, ukaruhusu sumu kwenye mwili wako, na mwisho wa mwisho ukaenda na maji. Kwa matatizo 99%, magonjwa mengi tunayopata 99% si kwa sababu wachawi au waganga wametushambulia kiroho. Ni kwa sababu ilipotokea kitu cha kukuogopesha, waliposema maneno, waliporusha kitu chochote kibaya kwako, walipotuma ndege au walipoweka yai labda bovu mlangoni, au ulipoona damu, au ulipoona kitu chochote cha tofauti, au ulipoota ndoto mbaya, basi moyo wako haujawahi kuwa na amani. Kwa sababu hujawahi kuwa na amani, kwa hiyo msongo wa mawazo, magonjwa yanaanza kushambulia mwili wako, kwa sababu oksijeni haisambai vizuri na chembe hai nyeupe za damu zinakufa, nyekundu na sahani. Kwa hiyo unakuta seli hazizalishwi, kwa mfumo wako wa maisha unaanza kuwa na changamoto, kwa sababu pia unatengeneza akili yako juu ya kile kitu, ina maana unaanza kukiumba, unakiumba, unakiumba, unahisi nakufa, nakufa, kwa hiyo unaumba mauti. Kumbuka Mungu mwenyewe ameshasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 18:20-21, anakuambia kila mwanadamu atashiba matunda ya kinywa chake, lakini kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini pia maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia neno la Mungu linasemaje? Mithali 16:1-9 anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini mwanadamu anatengeneza njia yake, Mungu anathibitisha hatua yake. Kwa hiyo ukitengeneza njia ya mauti, shetani anathibitisha. Tena shetani ni mwepesi kuthibitisha. Lakini ukitengeneza njia ya uzima, Mungu anathibitika. Kumbuka, unapoamka asubuhi sema mimi ni bora, nimebarikiwa, ni mwana wa Mungu, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ulimwengu, walio upande wangu ni wengi kuliko. Soma kitabu cha Yohana 4, Yohana wa kwanza 4:4, walio ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini soma kitabu kile cha Wafalme wa Pili 16:6, walio upande wako ni wengi kuliko walio duniani. Lakini pia ufalme wa Mungu uko ndani yako. Soma kitabu cha Luka 17:20, 21 na 22. Usiogope chochote duniani. Badilisha fikra na mawazo yako. Soma Efeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Ukibadili mawazo yako na nia yako na fikra zako, unabadili maisha yako. Unaweza kuwa unalaumu wachawi, oh wananiua, oh sifanikiwi, sipige hatua, mbona kila kitu changu kinafeli. Lakini jiulize wewe, umetengeneza fikra chanya na unaamini kwenye uchanya katika Mungu au unaamini katika uhasi, ushetani? Kwa hiyo badilika rafiki yangu, jitahidi, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, ondoa hofu kwamba ya hiyo tayari. Tano, jenga imani kupita neno. Jenga imani kupita neno. Na maana soma neno, liamini na tembea nalo, na kupa uhakika utashinda. Neno linasema hutokufa bali utaishi. Liamini, tembea nalo na ulifanyie kazi. Neno linasema kila pando usiopandwa na Bwana litang'olewa. Neno linasema maneno haya ni nuru tena ni uzima. Yohana 6:63. Amini unapoyasoma yanaleta nuru, yanaleta uzima, yanaleta afya, yanaleta nguvu. Soma kitabu cha Waebrania 4 mstari wa ngapi? Wa 12 mpaka 13. Maneno ni hai, ni nguvu. Kwa hiyo unaposoma, usoma kwa kuamini kwamba unapata nguvu, unapata uhai na inakuwa. Lakini pia soma kitabu cha Yeremia sura ile ya 23:29. Neno la Mungu anakuambia ni moto na ni nyundo, na Mungu wetu ni moto ulao. Waibrania 12 mstari wa 29. Amini ni moto. Kwa unaposoma neno lake, liamini, tembea katika Kristo, Badili matendo yako, badili mfumo wako na ishi maisha matakatifu. Nakupa uhakika hakuna mchawi wala uganga, na mbingu utaiona kirahisi. Sita, soma sana neno na ulitafakari na uliishi. Saba, jazwa Roho Mtakatifu. Sikubali kutembea bila Roho Mtakatifu. Yeyote asiye na Roho Mtakatifu si wa Mungu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 8 nzima, utagundua haya nayokuelekeza. Lakini pia 8, omba kwa kusimamia neno na nena kwa lugha. Hili nalifundisha kila siku, maana Mungu analiangalia neno lake ili alijibu. Soma wa Yeremia 1:12, soma kitabu cha Zaburi 107:20 na soma kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 16. Utaweza kugundua ni nini namaanisha ili uweze kutembea katika ushindi na baraka. I mean ni Isaya 55 mstari wa 11 inayosema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Unaona neno la Mungu. Lakini kitu cha 9, upendo utawale. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka 13. Lakini pia soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na ile sura ya 4. Ila Mungu ni pendo, kwa hiyo ukitembea katika upendo utaweza kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini pia vipawa na kalama vitaweza kukuandama na utaweza kufanya mambo makubwa hapa duniani. 10, taka sana Mungu na nguvu zake na tafuta uso wake kila siku. Soma Zaburi 105 mstari wa 4. Kumtaka Mungu ni kuwa ni mtu ambaye kila wakati, kila siku, kila wakati, kila dakika wewe ni Mungu ndo awe ni kila kitu kwenye maisha yako. 11, jifunze kuishi ukitenda mema, haki na simamia kweli. Lakini pia 12, jitenge milele na uovu, dhambi, mtii Mungu, mpinge shetani. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Lakini kujitenga, kumtii Mungu ni kufata amri au neno lake analosema, kumpinga shetani, kuacha uovu au dhambi zozote unazozijua, uzinzi, uasherati, kuvaa suruali wewe ni mwanamke, kuvaa mavazi ya kike wewe ni mwanaume, kufanya vitu vya ovyo visivyompendeza Mungu. 13 na mwisho, usiogope hata ukikutana na changamoto, ukikataliwa, ukitengwa. Jua muda mwingine Mungu anajitukuza kwenye udhaifu wa mwanadamu au changamoto za mwanadamu. Lakini pia kumbuka, Mungu huwa anawatumia asilimia kubwa watu ambao wametengwa, wamewekwa mbali na wanadamu, ili Mungu aweze kuzungumza nao na kuweza kuwatumia kwa kazi yake. Lakini ukiwa kelele za kibinadamu, Mungu hana muda na wewe. Kumbuka dunia hii iko bize na hekima ya binadamu Mungu anaona ni upumbavu. Kwa hiyo yule anayetafuta maarifa yake akajitenga, akawa tayari kusimama na Mungu tu, huyo Mungu ndiye anayemtumia. Ndio maana Yesu akawaambia, ndugu zangu na mama zangu ni hawa wanaolisikia neno na kulifata, ndugu zake walipomfuata. Lakini pia Yesu mwenyewe akasema, ambaye hajawa tayari kuacha kila kitu kwa ajili yangu, huyo hatoweza kuwa mwanafunzi wangu. Kwamba ni lazima uache kila kitu, lakini pia ujitwike msalaba wako mfate. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. Kama haujampokea Kristo, amua leo kuokoka, kuchukua hatua, maana ni majira haya ya mwisho, chochote kinaweza kuja kutokea, na ukifa kwenye dhambi zako unaenda jehanamu ya moto. Lakini ni muda wako wa kurejea, kujitafakari. Je, unamtafuta Yesu kama hirizi? Je, unamjua kweli? Unatembea kama yeye alivyotembea? Unaishi kama anavyoishi? Je, umejazwa Roho Mtakatifu au huna Roho Mtakatifu? Kama hauna Roho Mtakatifu, ina maana wewe si wa Mungu hata kama umeokoka. Kubali leo utembee katika Roho kama hutotimiza tamaa zako za mwili. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.